Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim maliki yaumiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, namshukuru Mwenyezi Mungu Mola atakayemiliki siku ya malipo. Ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Mwenyezi Mungu ni mmoja, na ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Muhammad ni mtume wake wa haki, rehema na amani ziwe juu yake. Natoa maamkizi bora ya Kiislamu kwa tafsiri ya Kiswahili, amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila Muislamu. Yaani maana yake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa katika dini ya Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, kwa sababu hiki ni chombo, naomba tukisikilize kwa umakini ili tupate ukweli wa dini. Nimekuwa nikiuliza maswali ya tiba kwa sababu na mimi ni tabibu, japo kuwa sio bingwa, lakini najaribu kutoa tiba. Naomba watu wengi wanisikilize na wajue tiba ikoje na ushirikina ukoje. Watu wengi wamekuwa wakichanganya haki na batili, kitu ambacho si sahihi. Na kama tutakaa kimya, tutafumbia macho, itaonekana ni kweli Uislamu ni dini ya uchawi na inakubali uchawi, na kumbe hakuna dini iliyokuja kuhalamisha uchawi na ushirikina kama Uislamu. Lakini bahati mbaya kwamba wale watambuzi wa dini tuliwategemea ndio wajuzi wa dini, haya mambo baadhi yao wanayafunika funika. Na hakuna kitu kibaya kama kuona mtu anaitengenezea dini kuiveka kofia, yani kuifanyia mambo ya uongo, alafu nyinyi wataalamu wa dini mkakaa kimya. Wallahi ni kitu kibaya sana hicho, kibaya mno. Kinaweza kikaenda ikaja kuonekana kumbe ndio kazi ya Uislamu hivyo. Mfano, watu wengi tulikuwa bado wakati ule ni watoto, mtu anakuambia kwamba ukimwibia tunakwenda Tanga au Bagamoyo au nitakwenda Zanzibar au Pemba, yani maeneo yenye Waislamu, ndio mtu anaona sehemu ya kwenda kulogea watu, kwamba utakwenda kule utasomewa Qur'an na utakufa. Kumbe ni kitu cha uongo. Qur'ani sio kitabu cha kusomea watu wafe. Qur'ani ni chombo au ni kitabu cha kuwanusuru watu na adhabu za Mungu. Na Mtume na Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani sura 21 aya 107, anasema tukumleta Mtume Muhammad ila awe rehema kwa ulimwengu wote. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehema kwa ulimwengu. Lakini jambo baya zaidi katika wana wa vyuoni au wasomi, baadhi wamekuwa ni watu wenye husuda na hasadi mbaya sana, ambayo hasadi hiyo hiyo ndio inampelekea mtu kuwa mshirikina au mchawi. Hasadi hiyo hiyo inampelekea mtu kuwa mshirikina au mchawi. Hatima yake Uislamu unaonekana kuwa ni dini inayokubaliana na uchawi, na kumbe sivyo. Nimepigiwa simu na nimeitwa na nimekaa na watu wamenipa na ushahidi. Shekhe wangu mmoja, kuna ndugu yangu mmoja nilikuwa mkoa fulani, sitaki kumtaja. Yeye ananiambia alikuwa kwa shekhe mmoja, ni shekhe mzuri, ana ndevu, mashallah, anakaa vaa kilemba, ni mtu anaonekana wa sunna. Yule mtu kazi yake ni kusomea watu ruqya. Lakini anasema tunamshangaa yule bwana na husuda na roho mbaya kweli kweli. Wallahi nisikilizeni. Wakiitwa kwa matajiri wanafanya kisomo na yule shekhe. Yule tajiri anaamka kwa imani na mapenzi ya kuheshimu Qur'an, anatoa milioni 5 anampa shekhe. Wale wengine wote anawapa milioni moja moja. Akiwapa milioni moja moja au laki tano tano, yule shehe anamwambia leteni hizo hela wote, kama walikuwa watano ni milioni 5 tena. Na yeye kapewa milioni 5, anaambia leteni zote, anatoa anawapa 10,000 10,000 au 20 20. Subhanallah. Alafu yeye ni msomi wa dini huyu. Haya situngi mimi. Nafuatwa na watu, nafuatwa na wasomi wa dini wanaofanya kazi. Sasa wanashangaa, wanasema tunapata shida sana kuona watu ambao wana sura ya dini nje, lakini wana roho mbaya, wana hasadi, wana husuda, ni wachoyo kwa kila engo, wachoyo wa binafsi. Subhanallah. Imepelekea vijana mpaka wameondoka, wameenda kuanzisha kijiwe chao. Walipoenda kuanzisha kijiwe chao, akawatengenezea issues kwamba hawa ni watu wabaya, wanafundisha ugaidi na kadhalika na kadhalika. Hebu fikiria wewe ndugu yangu, umesoma dini, unatengeneza uongo wa namna hiyo, kwa Mungu utakuwa nafasi gani?
Na bahati nzuri nchi yetu ni nchi yenye viongozi wa kiserikali wana akili sana, maarifa. Nilikwenda mkoa mmoja nikazikuta sifa hizi. Kwa kweli tumuombe Mwenyezi Mungu atupe imani na tauhidi na yakini. Jambo la pili ambalo ni baya sana linapelekea watu kuwa washirikina, watu tujue kwanza. Imekuwa kila mtu anaenda kusoma Surati Bakara kwa mgonjwa mwenye jini. Sheikh, acheni kudanganya watu. Mimi wanakuja kwangu hapa watu chungu mzima, watu chungu mzima. Mungu ni shahidi na hapa na nimekaa hapa. Mtu anakuambia Sheikh, nimesomewa, nimesomewa, nimesomewa lakini jini hatoki. Uchawi hauishi, ndio unazidi mwilini mwangu. Hali inazidi kuwa mbaya na natoa pesa na nasomewa. Lakini ukirudi katika vitabu vya tiba ni kwa kweli kabisa, hata wasomaji wa ruqya watu wamekuwa tunasoma tu. Mimi na masheikh wangu, mimi sisomi mimi. Lazima niseme hilo kweli. Ufasaha kuisoma Qur'ani ya kumwangamiza jini sio mimi sisomi, mimi ni msemaji tu. Lakini nao masheikh wanasoma. Sipendi kujipitia kimbelembele kila kitu. Hii ni dini bwana. Kwa nini kudanganyila? Mimi natoa dawa. Dawa nazijua. Kwa dawa sijisifu, nazijua. Na hasa mafuta yangu, mafuta original hayana vikorombozo vyovyote. Nikikupa hata wewe na shetani wa namna gani anatoka. Anatoka. Sasa taratibu za kusomea mtu Qur'ani zikoje? Taratibu ni hizi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa maelekezo, ndio kiongozi wa umma. Ndio kiongozi wa umma. Mtu anakwenda kukusomea Surati Bakara. Surati Bakara haisomewi mtu mwenye jini, ila Surati Bakara inakwenda kusomewa nyumba yenye vitisho vya shetani. Ulizeni wasomi kama ni wakweli, watakwambia mimi niko sahihi. Surati Bakara, kama nyumbani kwako unalala unaota ndoto za vitisho, unaona kimvuli, hulali usiku, unaamka umechoka, watoto walali, wanaota kama nini, nyumba inakuwa na vishindo vya kishetani na uchawi, wallahi nyumba hiyo ujue ina sihiri na ina jini. Sasa hiyo nyumba inatakiwa kabla haijafikia hivyo ije isomewe na shekhe kama zindiko. Usiende kuvaa hilizi we mshirikina wewe. Mwite shekhe kama huwezi kusoma, itasomewa Surati Bakara na atakumbuka utaratibu wake mzuri. Akishasoma Surati Bakara, yeye shekhe anaondoka, hakuna kitakachoingia ndani ya hiyo nyumba. Surati Bakara isomwe na mcha Mungu, sio kila anayejua kusoma isome. Kuna utaratibu wake, umwite aje isomee. La kwanza. La pili, jini kwa utaratibu wa Bwana Mtume, kuna watu walikwenda zama za Mtume tena maswahaba. Mtu amepandisha kabisa shetani, amefungwa na kamba kawa kama chizi. Alivyofika mbele ya Mtume alimwambia tu jini, wewe jini mbaya, ondoka kwa mgonjwa huyu, acha kumtesa. Jini anaondoka anakimbia. Nini inaonyesha? Inaonyesha jini anamheshimu nabii, na jini anaheshimu warithi wa mitume. Jini anaheshimu wewe ukiwa mcha Mungu unafanya kazi ya mtume. Wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa kama utakuwa mcha Mungu utakuwa na akhlaki na akida sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akija mtu mwenye jini huwezi kuhangaika kusoma Qur'ani, utamwambia tu jini kwa amuru toka, na anatoka anakimbia. Akija mtu mwingine atakisoma Qur'ani, jini anacheka sitoki. Jini unasoma Qur'ani anakuambia atoke, kwa sababu wala yazidi dhalimina ila khasala. Wewe ni dhalimu, unasoma Qur'ani haina msaada wote na wewe, ile inakuzidishia hasara. Sijui kama naeleweka. Sasa bahati mbaya sasa hivi hizi fani za tiba, ukizungumza hivi mtu mwenye chuki binafsi yeye anakuchukia tu, wewe mwepopo una roho mbaya, wewe mbona unauza mafuta? Sheikh, kwani nimekuzuia usiuze mafuta? Mafuta sio ushirikina, sio uchawi. Haya ni mafuta original. Hebu niletee kijana mafuta. Leta baba. Haya ni mafuta original kabisa. Na watu wote waliotumia wanapona. Na tiba ya kisuna unaweza ukachukua dawa hii ya mti huu, dawa ya mti huu, dawa ya mti huu, dawa ya mti huu, ukampa mtu na ukamwambia nenda kanywe na kale, na mtu anapona. Mtu anayesumbuliwa na jini, mafuta yenyewe ni haya hapa. Haya hapa. Nimekuwa nikiyatuma na watu wanapona. Unaweza kuwa wewe una shetani wa kijini. We. Unaweza ukawa na shetani wa kijini. Una uchawi. Uchawi uko ndugu zangu, labda niwaambieni. Unaweza kuwa unasomewa sana Qur'an, unasomewa sana uponi. Mpaka unamfanya yule mgonjwa akaishi kwamba ushe labda hii Qur'an anasoma sio, kwa sababu mimi sijui ananidanganya. Kumbe ni Qur'an. Na ukamaliza waganga wote, sio waganga, mashehe wote. Sababu lugha ya uganga, ukisema uganga mtu anafikiri umesema washirikina. Uganga sio ushirikina. Jifunzeni hata ustaarabu wa lugha. Jifunzeni hata busara. Mganga sio ushirikina. Uganga ni kitu kingine, mshirikina kitu kingine, mchawi kitu kingine. Unaweza kuwa mshirikina lakini usio mchawi. Lakini unapokuwa mchawi ndio mshirikina. Sijui Kama naeleweka? Aha. Sasa tiba ina utaratibu wake na ina watu wake na kanuni zake maalumu. Uchawi uko, unaweza ukalogwa wewe, na ukilogwa kuna uchawi ambao unaweza ukachukuliwa kucha, mtu akachukua nywele au ndevu zako, kama ni mtoto wa kike au ndevu anachukua hata nywele, nguo ya ndani, ukachukuliwa jasho lako kidogo. Wallahi uchawi ni mbaya mno, ni mbaya mno. Mtu anaenda anafunga kwenye fundo, anaufanyia uchawi vile viungo vyako. Shekhe, utasomewa Qur'ani mpaka utashindwa kujua hii ni nini. Sasa hapo labda mpate kiongozi mcha Mungu, shekhe mcha Mungu au msomaji mcha Mungu, yeye amuombe Mwenyezi Mungu sasa ule uchawi ufunguke kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kwa uchawi. Utafunguka sasa kwa nguvu ya ile Qur'an, uchawi ule utafunguka. Halafu anaweza akayasomea maji tu, au kama ya mafuta ambayo yameshasomewa, au anayasomea maji tu, anakuambia nenda kamwage mwage ndani ya nyumba, mengine unywe na ukoge, unapona. Kwa nini tudanganye watu kutafuta makuu? Kwa nini tudanganye watu kutafuta makuu? Uchawi upo, watu wanalogwa usiku na mchana, lakini anayekutibu uchawi huo, anayebatilisha sihiri hiyo, anayemuondoa jini huyo, anasoma nini na yukoje, ana utaalamu gani? Bahati mbaya na Waislamu wengi wamekuwa wana misingi ya kishirikina, japo kwa si yote, sitaki kusema wote, wengi sana. Mfano nikupeni kisa, alafu nikupeni aya moja ya Qur'an ili tupate uthibitisho. Kuna shekhe wangu mimi ninaye anafanya visomo, huwa ndio napeleka wagonjwa wanaosomewa. Kuna bwana mmoja yuko nje ya nchi, sitaki kutaja nchi gani, lakini aminini yuko nje ya nchi, au kwa lugha nyingine yuko matatizo, nimepata stroke, sina sukari, sina pressure, sina nini, lakini nahisi stroke ni ya jini, naomba unitibu. Yule shekhe akamwambia, bwana, kutuma dawa huko ni kama $100 kwa DHL. Nakumbuka mimi ndio nimezipeleka zile dawa, na Mungu nisaidie, Mwenge DHL. Akamwambia, alinituma mimi shekhe wangu lazima nitii. Akamwambia kwamba sasa wewe kinachotakiwa utume $100 ya kutuma dawa na $100 ya dawa tu, wala kumtuma hela nyingi. Yule bwana akamtumia, alikuwa hawezi kufanya tendo la ndoa. Baada ya wiki mbili yule bwana ametumia ile dawa, Mungu akamjalia kweli, akaanza kutembea. Baada ya mwezi akawa anatembea vizuri, tendo la ndoa anafanya. Yule mgonjwa aliyoko Ulaya akamwambia, sasa shehe, najisikia hali yangu ni nzuri, sasa naomba tuendelee na tiba, nilikuwa nataka nione tiba itanisaidia. Yule shehe wangu akamwambia, shehe, sikiliza, haina haja ya kuhangaika kufanya ushirikina kwenda kupiga ramli, utakufuru bure. Na yule bwana akasema, nimepigiwa ramli si kawaida Afrika. Shehe akamwambia, sisi ramli hatupigi, ni ukafiri, ni uchawi, ni ushirikina. Nitakachokusaidia wewe, kwa sababu umesema maisha unayo mazuri, una gari za Ulaya, una nyumba nzuri, unakula na kusaza, sio mtu mwenye njaa, huna dhiki ya dola 100,000, 200,000, 300,000, Mungu akujalia unazo. Akasema wallahi ninazo shehe. Anaongea naye kwa video call hivi wanaonana. Akamwambia sasa sikiliza, huku kwetu nakupa tukio moja tu au nakupa kazi moja. Mimi utanipa sadaka ukikaa sawa. Wallahi. Akamwambia huku kuna msikiti mdogo au kuna madrasa ndogo ya vijana, kuikarabati iwe ya kisasa nzuri. Akasema wale watoto watakaoingia siku ya kwanza kusoma kwenye madrasa, tutalia na Mungu wewe usiku kucha, wewe utapona. Iwe ndio sadaka yako, kwa sababu Rasuli anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Uchawi uliokuwa nao ni mbaya sana. Alafu kisha kupona sasa ndio utaangalia sadaka kunipa. Mimi sitaki kunipa chochote. Akamuuliza gharama ya hiyo madrasa ni bei gani? Akamwambia ikizidi sana dola 5,000. Ikizidi sana dola 5,000 6,000. Kama milioni 12 13. Yule bwana akakata laini, akaona anataka kuibiwa. Akaenda kwa mganga wa kishirikina. Akapiga simu kwa mtu mwingine huko. Simu ya malalamiko, bwana, nimeambiwa hivi na hivi na mtu fulani. Akamwambia ah, huyo muongo huyo. Akamwambia basi nenda. Sasa shehe, unaweza ukanitibu? Kwa mtu mwingine tena ameenda, ameacha kwa ushauri aliyemsaidia mpaka kufika hapo. Akasema unaweza kukutibu kwa mtu mwingine. Yule shehe akamwambia bwana, nitakiwa upatikane hiki na hiki na hiki na hiki. Gharama tu ya vifaa, sitaki kumwambia alivyo, sitaki kuvitaja vitu vingine, naona aibu. Gharama tu ya vifaa alivyomueleza ikagharimu karibuni dola 2,000, na akamwambia kazi yako tunataka kwanza ulete cash money dola 5,000. Ikawa dola 8,000. Wallahi na hapa.
Yule bwana akatuma dola 8,000. Kule ameambiwa 5,000 amekataa, lakini kwa sababu huko amepewa mazingira ya kishirikina na uchawi, na yeye yule bwana hamu yake ni ushirikina, akatoa dola 8,000. Akafanywa ushirikina. Yule bwana hali yake ikaanza kurudi tena, kwa sababu alikatisha dozi, hakumaliza. Hali yake ikaanza kurudi. Alipotuma dola 8,000 akaambiwa basi ongeza tena turudie, akatuma dola 3,000. Ikawa 11 zikaenda. Yule bwana akarudi tena kitandani buu. Alivyorudi akampigia simu tena shekhe wangu. Shekhe, mimi nimeamua nirudi kwako, niliambiwa wewe muongo. Siku anapiga mimi nipo. Akaweka loud speaker shekhe wangu, nikamwambia mwambie aendelee tu na mambo yake, wagonjwa wa kutibu wako wengi sana. Kukaa kwake Ulaya isiwe sababu ya kukudharau wewe. Hawezi kukuvunjia heshima namna hii. Wewe umemwambia atoe dola 5,000 ujenge msikiti wewe sadaka kwake. Wale watu watakaokuja siku ya kwanza tu ndio iwe sadaka kwake, ifanywe dua isiyokuwa na mambo yoyote, isomwe Qur'an kwa utaratibu. Alafu tulikuwa tumepanga, amepanga shehe wangu amtumie dawa nyingine. Yule bwana alikataa. Baada ya kuona sasa amerudi kitandani, akaomba radhi tena aanziwe tiba. Wallahi yule shehe wangu alimwambia hapana, nafikiri tafuta mtu mwingine atakutibu. Hili nimependa kulisema kwa sababu liwe mawaidha. Kuna Waislamu wengi ukiwampa taratibu za tiba za kisheria ambazo hazina ufikolombozi wala ushirikina, wanaona kama vile unamfanyia mzaha, anataka umfanyie ushirikina. Na bahati mbaya watu wengi ni wajinga wanaoingia kwenye hizi tiba. Wanaotaka kutibiwa ni wajinga, ni watu ovyo wengi wetu. Hata dini wengine hawana, wana dini ya kanzu na vilemba. Sasa kuna mtu mmoja nimemsikia kwenye YouTube na Waislamu wengi wamenipigia simu na doubt. Wanasema bwana, tumemsikia shekhe mmoja kwa kwenu Tanzania anasema kwanza ukiwa na pete, kuna pete ya jini. Hiyo pete ya jini ukivaa, sikilizani, hiyo pete ya jini ukivaa unaweza ukammiliki jini na ukamtuma jini. Jini akakuletea mali. Akatumia kigezo cha Nabii Suleimani. Angalieni maneno yalivyokuwa ya uongo. Kwanza ni haramu Muislamu kumiliki jini, kwa sababu kisha miliki jini ni uchawi. Mungu ameshaeleza ndani ya Qur'ani. Suleimani hakukufuru, alikufuru mashetani wa kuwafundisha watu uchawi. Sina maana kila jini ni mshirikina. Mungu amesema nimeumba majini na wanadamu wapate kuniabudu. Basi ndio kazi ya Mungu, sio kufugwa, kutumwa. Mwenye mamlaka ya kutuma viumbe wale alikuwa Nabii Suleimani peke yake, alipomwambia Mwenyezi Mungu katika sura ile ndani ya Qur'ani, Surati Swadi, alisema Nabii Suleiman, Mwenyezi Mungu usimpe ufalme mtu yoyote baada ya mpaka mimi nife. Zile neema alimuomba Mwenyezi Mungu, Mungu akampa neema ya kutuma majini. Na majini wangekuwa na uwezo wa kujua elimu ya ghaibu, Suleiman alikuwa anawatumikisha, wanajenga lile kasri lake, wanajenga ile Baitul Muqaddas. Wengine wanasema Suleimani alikuwa amesimama kwenye fimbo. Suleimani alikufa akiwa amesimama anawatumikisha majini, wanajenga hekalu la Nabii Suleiman. Baadaye majini hawakujua, waliendelea kutumika tu kwa kumhofu Suleiman. Baadaye ule mchwa ukawa unakula fimbo ya Nabii Suleimani, wakaona Suleiman apepesi macho kwenda kusukuma hivi fimbo, mchwa ukala fimbo, Suleiman akaanguka, ameshakufa. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama ungekuwa na elimu ya ghaibu pale, si wangejua kwamba Suleiman amekufa? Wakaondoka. Kuonesha majini hawajui elimu ya ghaibu. Ila wamo majini washirikina wachawi, ndio wanaweza wakakupigia ramli wakakuletea biashara zote za kishirikina. Sasa jini uwezi ukamfuga wala kumtuma, ni uongo. Kama jini unaweza kumtuma, basi tuoneshe swahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumtuma jini, aliwahi kufuga jini. Acheni uongo. Ni kweli uchawi upo, unaweza ukamloga yoyote na ukamdhuru, na ukiona umemdhuru, Allah ametaka kukudhuru ili uwe mtihani kwako. Lakini kama Allah hataki kukudhuru, na unaweza usikudhuru, kwa sababu hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alilogwa. Kwa kumekuwa na vitu vya uongo vingi kwenye tiba. Ima ni mambo mawili, mtu anasema hivyo, kukutisheni afanye utapeli, akupigeni hela, au la, huyo ni mshirikina. Ni mambo mawili tu. Shiriki, iogopeni shiriki. Dhambi ya ushirikina ni mbaya mno mno mno. Ukifa ukiwa mshirikina, wallahi unatoba. Na Mtume ametueleza madhambi 6 kama sikosea au 7, hayana toba, ikiwemo dhambi ya kufanya ushirikina, kufanya uchawi, kuwasingizia watu wema kwamba wamezini, ni ukafiri kabisa. Kwa tumuombe Mungu asituingize huko. Jamani, kama mnataka tiba, jitibieni wagonjwa kwa njia za uhalali. Haya maisha yanayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Sasa Jini huwezi kumiliki, uongo kwanza haonekani. Hebu tusome Qur'ani msomaji. Tusome Qur'ani sura ya 7 aya ya 27. Vijana tulieni. 7:27, tusome taratibu ili watu wasikie. Sikilizeni aya, kama mtapinga mpinge Qur'ani. Mimi nimesilimu nimeikuta, sikuandika mimi bwana eh. Japo kwa tukisema ukweli watu mnachukia, mnataka tu kila siku waongo tu, waongo. Hii dini bwana, hatuwezi kuendesha kwa uongo na propaganda za kihuni.
Enyi wanadamu, shetani Ibilisi asikutieni katika matata,
Mungu anasema enyi binadamu, ni sisi, shetani ibilisi, hakusema jini. Huyo ni shetani ibilisi. Labda tuchambue hapo kidogo kabla hujaenda mbali, tulia. Jini ni nani? Jini ni kiumbe. Akimwasi Mwenyezi Mungu tayari ni shetani. Ukiona jini amekuingia miongoni mwako, huyo ni shetani ameshakuwa. Kwa sababu shetani ni tabia. Ukiona jini anajidhihirisha kwa kukuletea vitimbu, ni shetani. Wengine wanakuambia, oh, jini wangu mzuri mimi nasilimu. Wewe huna akili wewe. Unasilimu kwa ajili ya jini? Yaani jini akuhubiria ndio silimu? Oh, jini akipanda umlinganie wapi? Mtume alilingania jini wapi? Swahaba yoyote alipandisha mtu jini akamlingania kwamba silimu jini, silimu? Haiwezekani. Hizi ni elimu za hovyo tu. Ni elimu za ajabu za kutengeneza ushirikina, kuneutralize maneno ya Allah. Jini huwezi kumlingania. Ukiona jini amesha kuingia wewe tayari huyo ni shetani, ni ibilisi, anatakiwa aondolewe tu. Yaani sawa na kusema hivi, huyu ni jambazi, sasa asiende kufungwa, ila tumwambie tu asiibe tena, na tayari ameshaua watu. Naingia akilini? Haikubaliki bwana. Endelea soma andiko.
kama alivyowatoa wazee wenu katika pepo,
Kumbe shetani ndio aliwatoa Nabii Adam na mama yetu Hawa katika pepo. Mungu anasema tujihadhari naye sana.
akawavua nguo zao ili kuwaonyesha tupu zao.
Akawavua nguo shetani Adam na Hawa, akawavua nguo kabaki utupu wa mnyama ili kuwadhalilisha, kuonesha tupu zao. Endelea.
Hakika yeye pamoja na kabila yake wanakuoneni,
Hakika jini na makabila yake yote wanatuona, ila sisi hatuwaoni. Majini wanatuona. Hajamaliza aya, itatuambia yenyewe aya, sio mimi. Majini wanatuona, na ndio maana unapoenda kumfanyia mtu kisomo cha ruqya, unamsomea, unampulizia pupu, unamsomea, unampulizia pupu. Sasa leo hii watu na mtu anaweza kamaliza kisomo miezi 6 mtu aponi. Unasoma Qur'ani nzima mtu aponi, kwa sababu unayesoma mzinifu, unayesoma muongo, unayesoma mshirikina, unayesoma mchoyo, unayesoma una husda, unayesoma una tauhidi, unayesoma una akida sahihi, unayesoma husali, unayesoma yani una mambo makolokolo chungu mzima. Wewe kwa akili yako shetani atakukimbia. Shetani anamuogopa mtu mwema mcha Mungu. Na ndio maana mtu mwenye shetani akisimama kwa mtu mwema akamwambia, "Hey, tulia wa jini." Jini anatetemeka. Endelea.
na hali ya kuwa hamwaoni,
Na hali ya kuwa sisi majini hatuwaoni. Rudia hapo. Na
na hali ya kuwa hamwaoni.
hali ya kuwa sisi majini hatuwaoni. Maliza andiko.
Bila shaka sisi tumewajalia mashetani kuwa marafiki wa wale wasioamini.
Mungu anasema mashetani amewajalia kuwa marafiki wa wale wasioamini. Leo wewe shekhe mzima unakaa kwenye television, kwenye YouTube, unakaa kwenye vyombo vya habari, unapromoti uchawi, unasema eti unaweza ukamiliki jini ukamtuma. Subhanallah, unamtuma jini, wewe ni mchawi. Huo ni uchawi kabisa, na yeyote atakayeshiriki huo anakwenda motoni kama akifa bila kutubu. Sitoi fatwa kwa sababu watu wamekuwa wanakimbilia sasa kuwatisha watu. Ukisema wanatoa fatwa, mimi sitoi fatwa. Mungu, mimi nanukuu maneno ya Mungu na Mtume. Na lengo la dini hii Waislamu labda waelewe na Waislamu kumbe wala maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa. Kwa kusudio na lengo la dini ni watu kwenda peponi, ndio kusudio la hii dini. Umma wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waende peponi, ndio lengo la dini. Mungu hahitaji kupeleka waja wake motoni, ila ndani ya Qur'ani Mungu amethibitisha, anasema huo moto wa Jahannam kuni zake ni mawe, majini na makafiri. Kwa hiyo wewe ukishakuwa ibilisi motoni, ukishakuwa kafiri una kufuru. Kafiri ni yule anayekufuru. Hata wewe Muislamu umevaa kanzu na kilemba, kama unakufuru utakwenda motoni tu. Huo moto wa Jahannam kuni zake ni mawe na makafiri na majini, ndio atakaingia. Lakini Mtume Kathibitisha, anasema umma wangu wote utakwenda peponi. Kwa kazi kubwa ya dini hii na lengo la kusudio la dini ni watu kuwafanya wasiende motoni. Sasa wewe unawaambia watu wamiliki majini, huoni kwamba utakwenda motoni? Wewe mara pete mapete pete ya uganga, unamkuta mtu kavaa mapete matano, sijui pete la hivi pete la... Ni ushirikina tu. Wapi mtume alivaa pete za majini Waislamu? Wapi swahaba alivaa pete za jini Waislamu? Mtu unamkuta pete yangu ya shaba, hii ya jini fulani, hii ya dhahabu ya fulani. Ni ushirikina. Ina maana Qur'ani haifai, Qur'ani imeshindwa, mtume kashindwa kukupa maelekezo. Kwa tuache haya mambo mara moja. Uislamu ikiwa kama ni dini, ni neema kubwa na ni dini ya Allah na waja wake wema, Allah atawapeleka janna kwa huruma yake. Tuache kuwa tunadanganya watu. Sikusema kutoa kwa sababu hamchelewi kumgeuzia mtu maneno. Kisingizio lenu wewe umesilimu. Si ndio kimbilio lenu umesilimu. Unatoa fatwa. Mimi sitoi fatwa hapa, naeleza. Kazi ya fatwa sio ya kwangu. Mimi naonya,
Sule anasema ukweli, hakuna shehe atumii pete. Muhammad alimsilimisha shetani kwa mujibu wa hadithi.
naeleza. Hebu tupo ushahidi. Tupo ushahidi kama mtume alimsilimisha shetani. Shetani unaweza kumsilimisha? Mtume aliongea yeye kama yeye na jini. Aliwahubiria majini, walisikia Qur'ani ikisomwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikisomwa. Sio jini eti amepanda kichwani kwa mtu ukamhubirie. Huyo ni jini, ni shetani. Akishapanda kichwani kwa mtu ni shetani, ni muovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam walimsikia akiisoma Qur'an kwa ladha ya Qur'ani anavyoisoma, kwa hukumu, kwa jinsi ilivyoteremshwa, wakaisikia wakasalenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi, lakini Mtume hakuwasilimisha majini ambao wanapanda kichwani kwa mtu. Uongo. Ieleweni lugha ya dini na lugha ya Qur'an. Huyo Sule mimi sikumtaja ndugu yangu, wewe ndio unamtaja. Mimi sijui wala chaneli yake sijui. Usitake kuchonganisha watu hapa bwana. Wala mimi hajanitaja kwenye YouTube yake. Mimi nazungumzia mawaidha wa hii ni dini. Yoyote atakayekuwa anafanya hayo mambo yatamgusa tu. Kwa hiyo maswala ya pete ni uongo. Nionyeshe mtume na swahaba gani aliyeweza kuwa na pete ya kijini? Nionyesheni. Msitaki kuwa mnang'ania mnaleta ikae za uongo, maneno feki feki mnaleta kwenye dini, ni uongo. Wallahi wa billahi wa tallahi thumma wallahi na apa, ni uongo. Nyie ndio mnavunja heshima ya dini, mnavunja heshima ya mtume, mnavunja heshima ya Qur'ani. Mtakwenda mkaulizwa kesho kwa Mungu. Mnatuambia kwamba kufuga jini ni halali. Unammilikije jini? Na Mungu amesema wewe muone, utamiliki kiumbe usichokiona? Huwezi kumiliki kitu usichokiona. Na nyinyi watu mlioko pembeni, msiwe mashabiki tu. Nendeni kwa mashehe wacha Mungu mkasome. Sio mradi kila shehe wako wanavyuoni waovu, mtume kasema. Hao wanavyuoni waovu, mashehe wanatuelekeza akiweka darasa ondoka. Akiweka darasa lake ondoka. Kwa sababu kazi kubwa ya wanavyuoni waovu ni mbili tu, kujikomba kwa matajiri na kujikomba kwa watawala. Basi ndio kazi ya wanavyuoni waovu. Sisemi haifai kumsikiliza mtawala, kukaa wewe na mtawala, sio dhambi. Sababu sijui akasema wewe mbona unakaa nao? Mimi nakaa nao ndio. Nawasikiliza. Nawasikiliza. Nambari yangu ya simu watu wa TikTok ni 0756 36 19 06. Narudia, watu wa TikTok namba yangu 0756 36 19 06. Na jambo la mwisho kwanza ni uongo. Mimi napenda tu kuwa mkweli. Kama riziki ipo ipo. Kama ipo ipo. Ni uongo, ni uongo, ni uongo. Mtu yuko Marekani, yuko Arabuni, yuko Ufaransa, yuko Canada, yuko Omani, wewe uko Tanzania unamsomea ruqya. Ni uongo. Wapi mtume alisoma kisomo cha mbali? Ruqya ya mbali. Ila kukuombea dua inakubalika. Ukiwa mbali mimi kukuombea dua hapa inakubalika. Lakini sio ruqya. Ruqya ni kisomo ambacho ukae, mimi nimepata udhu na wewe una udhu, unaelekea kibla, nasoma na kupulizia tu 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 tu. Nasoma na kupulizia tu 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 tu. Hicho ndio kisomo cha ruqya. Ama kama ni dua, hata muwe mia hapa mtakuja, tutakaa, tutaomba dua. Kwa sababu kisomo, kila shetani ana kisomo chake na utaratibu wake namna ya kumtoa. Haiwezekani kila shetani wote wawe, hapana.
Huyu ana jini mahaba, huyu ana umsubiani, haiwezekani. Hata uchawi una namna yake, namna ya kuweza kubatilisha. Kwa hiyo tupunguze mzaha na uongo, na ni dhambi kubwa kumdanganya mtu anaumwa, mtu ana shida, mtu ana dhiki, wewe unakwenda kumdanganya. Yani kama vile mimi nienda hospitali nina matatizo ya ugonjwa fulani, alafu nafika hospitali daktari unasema mimi na kisukari dokta. Dokta anakuambia wewe unakula sukari kijiko kimoja tu kila siku kutwa mara tatu. Kweli? Alafu ukae kimya tu kwa daktari na una sukari umemwambia? Au unakwenda hospitali daktari unamwambia bwana mimi nasumbuliwa na hiki, anakuambia lete tu hela nitakutibu. Na kumbe anajua hela anachukua anachokutibu sicho. Wewe unaona ni baraka ni kheri hiyo. Kwa hiyo mimi nimependa niliseme ili kuepusha mashaka. Nimepigiwa simu nyingi sana za Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunaizalilisha dini. Ufuge jini wa nini umiliki jini? Oh, Suleiman alimiliki. Wewe Suleiman, wewe nabii. Kigezo kwetu sio Suleiman, kigezo ni Mtume Muhammad na maswahaba. Wapi swahaba alifuga jini? Wapi mtume alikuwa na jina na mtuma? Uongo. Ila ukiwa mchawi, kwa sababu wachawi hawawezi wakaloga paka na mashetani. Jamani, mtaalamu wangu ananiambia muda wangu umekwisha. Mtu wangu wa mitambo huko, technician ananiambia muda umekwisha. Nambari yangu ya simu naomba muichukue watu wa TikTok. Na mnaweza mkauliza, sisemi kwa husuda wala sisemi kwa roho mbaya. Tanzania matabibu ni wengi wema na washirikina ni wengi. Wala simlazimishi mtu aje kwangu Mwaipopo, awe nje ya nchi au ndani ya nchi. Anayekuja kwangu basi Allah amemuelekeza kwangu, anayeacha kuja kwangu Allah ndo kamuelekeza kwenda kule. Na kama riziki yangu Allah ataileta tu, hata iwe wapi, wallahi na hapa Allah ataileta. Na kama Mwenyezi Mungu amepanga mimi niwe na kiwango fulani cha pesa, nitakuwa nacho. Kama Allah amesema mimi niwe fakiri, nife na ufakiri, nitakufa na ufakiri wangu. Allah ndiye anayetoa riziki. Allah umuinue, umpa mtakaye na umshusha mtakaye. Nambari yangu ya simu ni 0756 36 19 06. Ukiwa nje ya nchi piga kwa WhatsApp, ukiwa ndani ya nchi piga kwa kawaida tu. Data yangu sifungi, WhatsApp yangu iko hewani 24 hour. Narudia tena, telephone namba yangu ni 0756, yani 0756 36, yani 36 1906. Narudia tena 0756 36, yani 36 1906. Hiyo ndio telephone namba yangu, yani 0756 36 19 06. Kama una swali kwenye TikTok, karibu dakika 2, muda wetu umekwenda. Mimi niwashukuru sana watu wa TikTok, watu wa YouTube. Tupunguze sana miemko ya ushirikina, kufanya kazi za dini kama vile unataka upate kiki, kufanya kazi ya dini kama vile miemko, kama vile mwanasiasa aliyefilisika au kama vile msanii anayetaka viewers wengi. Hii ni dini, tusifanye namna hiyo. Sisi kama tumesema tunafanya tiba za kidini, tuzifanyeni. Haya maisha yanatoa ni Mungu tu. Maisha yanatoa ni Mungu. Alilolikadiria Mungu kwako litakuwa. Kheri na shari zote zinatoka kwa Mungu. Hii ndio imani sahihi. Hii ndio imani sahihi. Shari na kheri zote zinatoka kwa Allah. Hii ndio imani sahihi. Linalokupata linalokukosa Allah amelikadiria. Lakini Mtume anasema dua inaondoa kadari ya Mwenyezi Mungu. Allah, dua inaondoa kadari ya Allah. Kwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuondoshe mambo mabaya, atupe yaliyokuwa mema. Tufanye yaliyokuwa mazuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, tuyaache yanayomuuzi Mwenyezi Mungu. Na tusikubali kuwa maajenti wa shetani. Maisha duniani kubahatisha, kufa ni lazima. Utakaa miaka 60 70 na maisha yako ya kula, yani ya kula maisha good time, ya kupata maisha mazuri, ukala chakula ukapata ladha yake, ukalala na mwanamke ukajisikia umelala na mwanamke, ni kuanzia miaka 18 mpaka miaka 55. Tena hata hapo tumeongeza sana. Sasa hivi mpaka miaka 50 tu tabani. Ni kuanzia miaka 18 mpaka 55. Baada ya hapo ni maisha majuto. Ulikuwa na meno yamejaa mdomoni, yanaanza kutoka, yanabaki mawili kama kotapini za baskeli. Umeona bwana hiyo? Ulikuwa unaona mbali, huoni mbali. Umelala tena mwanamke wa miaka 18 20, huwezi chochote, utakuwa unampapasa tu. Tuache usanii. Wale watu wenye matatizo ya tatizo la vidonda vya tumbo, nachokwambia kama unalo, wallahi na hapa Mwenyezi Mungu, Nipigie simu. Kama una tatizo la vidonda, hata kama vimeshindikana, unatema damu, unaharisha damu, nipigie simu. Mwenye tatizo la kushindwa kufanya tendo la ndoa, nipigie simu. Mwenye tatizo la meno, using'oe meno, kung'oa meno ni ushamba, nipigie simu. Na mtu anayesumbuliwa na maradhi ya kishetani ya kijini, tutakutumia mafuta haya, usiwe na wasiwasi. Mimi niwashukuru sana. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, umpe afya njema rais wetu mpendwa, waziri mkuu, makamu wa rais. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.